Kucheza nyumbani sio kusema kama mwe njo mko na nani, mko na uwezo tu wa kuwina. Walikuwa hapa kwetu wanaingiza goli. Sababu gani si hatuwezi ingiza goli kwao? Donc naona kama kipindi ya kwanza tulikosea sana, kuna hii wanaita transmission. Transmission ni kusema namna ya kupana mpira. Ile ilitukosea sana. Ikakuwa Sydney, ikakuwa Juma, walikosa mapass mingi, waliharibisha mpira mingi kwa control, kwa kuleta pass ile tukapoteza mpira sana. Nikawaambia kipindi ya pili wakati tunaenda ku nani second half, nikawaambia jamaa, mnaona timu iko na beba, tunapigwa 1-0. Wakapoteza mpira watu 9, watu 10 wiko katikati wanangoya watunyang'anye mpira watupige counter attack. Sababu gani mnaendelea kucheza katikati wakati tunaona ubovu wa timu hayo tunauona. Wakati tunaona ubovu, nikawaambia inafaa mtafute ile matransmission, inafaa kupitia pembeni, na kama mnapitia pembeni mnaleta cross, tutapata goli bila shaka yoyote. Na njoo ile ikatokea kipindi ya pili, mnaona tunapiga cross karibu 20, na ile ikatupatia fasi mingi ya kuweza kuingiza goli. Na neno ya pili inanifurahisha ni timu yangu. Naliwaambia hapa ile siku kama siku 10, 15 physique yetu itapanda. Mnajionea leo tunamaliza vizuri na tunaendelea hapo, tutacheza mechi nyingine ya kirafiki mbili yenyewe itatupandishia tena physique vizuri na kuona kama kwangu mie hii nani inatokea, hatuyapoteza chochote sababu ishi naona timu hayo tuko na uwezo kabisa wa kwenda kuingiza goli moja au mbili nani first tutaenda Botswana. Nawaambia felicitation kwa nani yao matokeo wanafanya. Felicitation mnajua. Hongera ni Kifaransa, nawaambia coach hongera banafanya nani moja kwa moja ni nani mzuri kwao. Meila jinsi mimi naona tuko na uwezo wa kuingiza goli mbili mechi itakayokuja. Hapana. Kipindi ya kwanza mimi nakwambia problem ilikuwa ni watu wawili ndio walitukosea. Hawatukosea, watu wawili ndio walikuwa na difficulty, walikuwa na problem kidogo. Na wale watu wawili ndio ilipatia kama kule mbele, kule fasi ya kushambulia ndio fasi ya lazima kwa kuingiza goli. Kama mko na watu wawili wenyewe kuna deficiency, yuko na ile wanashuka kidogo performance hapo, kunakuwa na shida. Na wale watu wawili ndio walitupatia ile shida. Sio problem ya kusema physique wa nini, no. Ilikuwa ile wakati tunafika na mpira metre 30, hakuna tena hii wanaita akili ya kuwaza vizuri. Unawaza mbaya, unaleta pasi mbaya, ole nifanye hivi, wewe unafanya hivi, interception, contre attaque. Ile tulifanya karibu mara 10. Unajua Sydney alifanya kama mara 6, huyu nani Juma alifanya karibu mara 3, mara 4, na wale njoo nani tunaita colonne vertebrale, mkongo wetu wa attack. Kama mko na wale wawili wana performance haikuwe vizuri kwa mapasi yao, na timu nayo inakuwa na nani na problem kwa kushambulia. Okay, tutaenda na objectif, tunacheza tutaingiza goli. Na tutaenda objectif haina kusema tuingize goli hii moja. Tutaenda na objectif tunaingiza goli 2 au 3. Na inawezekana. Inawezekana. Donc mazoezi yote tutatumika, tutafanya ni mazoezi ya kusema kama tunapaswa kushambulia kuingiza goli. Sina nani nyingine, solution nyingine ya kusema tatumika hivi hivi, no. Problem ni ile tu, tutatumika yote. Tuko na siku karibu 10, siku 10, na ile siku 10 tutacheza mechi mbili, na yote mechi tutacheza hata kama tunaweza kulipa pesa timu tutacheza nayo, mesie ndio tutawapa namna gani watuchezeshe mechi ile ya kirafiki. Unasikia? Sisi tunawapa pesa, jamaa mcheze hivi, mfanye mazoezi yenu hivi, watacheza gisi timu inacheza. Kwa gisi ya kutumika namna ya kucheza mechi itakayokuja.